Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri mpya iitwayo Nyumba ya Wafu. Tunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote kupitia application yetu mpya kabisa ya kisasa. Unaweza kuingia Play Store, una download application ya Simulizi Mix. Unaposearch kumbuka kuandika Simulizi Mix bila kuacha nafasi. Kama uko nayo ile ya zamani, futa na kisha pakua hii mpya tuliyoiboresha. Yeah. Kama una kumbukumbu nzuri, sehemu ya kwanza tuliisha pale ambapo usiku wa kwanza tu katika nyumba ile mpya waliohamia Donald pamoja na mkewe Mama Glory. Mama Glory alianza kuota ndoto za ajabu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Na kuna muda mwingine ndoto hizo zilimuonyesha akiuelekea mlango wa chumba kile chenye kufuli, lakini kila alipokuwa anahitaji kufungua alisha kukurupuka usiku ule. Na kila alipokuwa akikurupuka kutokea ndotoni alimkuta mwanaye wa mwisho Glory akilia huku akiwa bado amelala, lakini mumewe pamoja na Gaspar waliendelea kuchapa usingizi kama kawaida. Asubuhi ilipofika walishangaa sana kutoka nje kukuta tayari kukiwa na nyasi fupi kama zile za awali, na pengine kuamka kwao kwa kuchelewa ndiko kulifanya wasione wakati nyasi zikiwa zinalimwa. Na hapo ndipo wazo la kumpigia mwenye nyumba na kumuuliza kuhusu jambo lile likawajia. Baba mwenye nyumba baada ya kupokea maelezo yale ya kustaajabisha kutoka kwa wapangaji wake, ikabidi awaondoe wasiwasi kwa kusema kwamba ni kweli alimtuma kijana asubuhi ile aje kulima, na kwa kuwa alifanikisha jambo lile, basi atakuwa alikuwa amewahi sana kufanya kazi ile. Wakaridhika na jibu lile. Donald ni mwajiliwa kama walivyoajiliwa wengine, ni lazima aende kibaruani. Kwa hivyo na yeye pia akamwaga mkewe pamoja na watoto wake na kisha akaelekea kibaruani kwake, ambapo haikuwa mbali sana na mtaa ule aliyokuwa amehamia. Alipofika kazini, alikuwa anafanya kazi viwandani na alikuwa anafanya kazi kama unskilled labor, yani wafanyakazi wasio na ujuzi. Kazi ile ndiyo ilikuwa inamwezesha kuendesha familia yake. Takriban miezi kadhaa alikuwa ananyanyaswa sana na mwenye nyumba wake alipokuwa akiishi awali huko mbali. Alikuwa ananyanyaswa kwamba ahame baada ya kudaiwa kodi kwa miezi kadhaa. Ni kama bahati tu, siku ile akiwa kazini alisikia tetesi kwamba kuna nyumba inapangishwa kwa bei chetu, yani ilikuwa 10,000 tu kwa mwezi. Alisikia kwamba kuna nyumba ilikuwa inapangishwa bei ndogo shilingi 10,000 kwa mwezi. Tena kilichomtia wazimu ni ile kuambiwa ni nyumba nzima na ina vyumba vitatu pamoja na sebule kwa bei ile ile shilingi 10,000. Ndipo alipopewa namba za dalali baada ya kuziomba, na bila ajizi akaanza kuwasiliana na dalali yule. Dalali aliyekabidhiwa nyumba ile aliona ni kama bahati, maana tangu nyumba ile iwe na sifa mbaya, basi wateja walikimbia mpaka kufika hatua ya kushusha bei ya upangaji ili watu waingie, lakini haikuweza kabisa kusaidia. Haikuweza kabisa kusaidia licha bei kushuka mpaka shilingi 10,000 kwa mwezi. Sasa kupigiwa simu ile aliona kama ni bahati. Aliona kama ni bahati ya nyota ya jaa, na ndipo alianza mikakati ya kumuonyesha nyumba ile hadi pale alipokuwa amehamia. Baada ya kuondoka kwa Donald kwenda kazini, ndipo Mama Glory akiwa uani anapika, alisikia hodi ikigongwa kutokea barazani. Akajinyanyua na kisha kuelekea mlango wa barazani na kisha kufungua. Alipofungua akakutana na kijana mmoja aliyekuwa na selesha mkononi. Habari yako? Mama Glory akatoa salamu kumwelekezea yule kijana. Salama mama mdogo, vipi wazima? Kijana yule aliyekuwa na kinywa chenye meno yaliyochakaa kwa sigara akazungumza. Salama tu, karibu. Yake sawa. Mimi nimeambiwa na bosi Kambangwa kwamba nije kufyeka hapa. Alizungumza huku akiwa ametulia na kuonyesha eneo lile. Lakini nashangaa kufika hapa naona eneo lishafyekwa. Ya, mwenye nyumba amemleta mtu wake asubuhi sana, ndio maana amefyeka. Huyu bosi naye sasa pasua kichwa kinyama. Tumepanga vizuri alafu kanitosa kweli.
Ngoja nimtwangie nimwarishie. Kijana yule alizungumza huku akitoa simu yake iliyokuwa imezungushwa raba bendi na kuzitafuta namba za mwenye nyumba na kisha akazipiga. Nilimpigia mwenye nyumba na baada ya kuita kwa muda mrefu ikapokelewa, na kwa kuwa simu ile ilikuwa hauwezi kusikilizana mpaka iwekewe sauti ya nje, kwa hivyo kupitia sauti ile ya nje hata Mama Glory pia aliweza kung'amua baadhi ya mazungumzo kupitia simu ile. Niambie tajiri Kionda. Mwenye nyumba alisikika akizungumza baada ya kupokea simu ile. Da, tajiri umezingua tajiri. Sijazingua bwana. Basi nicheki baadaye. Sasa hivi niko busy kidogo hapo, lakini salamu zako zote nimezipata. Jioni nitakutumia mzigo wako. Mwenye nyumba alizungumza bila kumpa yule kijana nafasi ya kuzungumza na kisha kakata tu simu. Kijana yule alishangaa sana kauli zile kwamba atapewa mzigo. Yule ni mzigo gani ule? Nilikuwa najiuliza maswali kijana yule na kuwa na la ziada, akaaga tu na kisha kuondoka. Mama Glory akarudi ndani na kuendelea na majukumu yake. Ndoto ile ile kwa Mama Glory ilikuwa ikijirudia rudia kadri siku za kuishi katika nyumba ile zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele. Na kilichokuwa kinamshangaza zaidi ilikuwa ni kule kulia kwa mwanaye Glory tu mara baada ya kukurupuka ndotoni. Alijaribu kumshirikisha mumewe, lakini bwana Donald akapuuzia kwa kuona huo ni uoga wa mkewe. Na siku zilizidi kusonga mbele, lakini kitu kilichokuwa kinamuumiza kichwa ilikuwa ni ile hali ya majirani kujitenga na nyumba ile. Walikuwa wanajitenga mno. Alisha yeye tu kwenda kupiga stori kwa majirani, lakini hakuna jirani yoyote aliyethubutu kukanyaga katika nyumba ile. Maana hata watoto wa majirani pia walikuwa wajaribu kabisa kusogea katika nyumba ile, ni wazi walikuwa wamekatazwa. Mchana mmoja Mama Glory akiwa amewacha wanawe wakijichezea uani baada ya kwenda gengeni, alistaajabika baada ya kuwakuta watoto wake wakicheza na binti ambaye kwa muonekano wake alikuwa ni binti kati ya miaka 6 au 7 vile. Alishangaa sana kumuona yule binti. Nilimshangaa sana yule binti kwa sababu hakuwahi kabisa kumuona hata siku moja pale mtaani. Nilikuwa hajawahi kabisa kumuona, na sio kumuona tu, ni jirani gani ambaye angemwacha mtoto wake asogee katika nyumba ile? Hakuna. Je, yule binti alikuwa ni nani? Alama za hatari zikaanza kulia katika kichwa chake. Alianza kupata woga Mama Glory. Aliwasogelea wale watoto. Na hujambo toto, akamsalimia akimshika kichwani. Mtoto yule akabaki akimtazama tu Mama Glory pasipo kumjibu jambo lolote. Ni wazi mtoto yule hakuwa na uwezo wa kuzungumza, alikuwa ni bubu. Roho ya huruma ikamjia, akamhurumia sana binti yule, akawaacha watoto zake na binti yule asiyekuwa amemfahamu wala kumjua, na kisha yeye akaelekea ndani. Akachukua vyombo na kisha kuanza kupika chakula, na baada ya kupita muda kidogo chakula kilikuwa tayari kimeshawiva. Akapakua na kisha kuwaita watoto wake. Yule binti mgeni ya kula alitoa ishara ya kuaga na kisha kaondoka. Aliondoka yule binti aliyekuwa amemkuta na wanawe pale. Yule mtoto katokea wapi? Mama Glory akamuuliza mwanaye aliyekuwa anaitwa Gaspar aliyekuwa na uwezo wa kuzungumza angalau kidogo. Ametoka huku, Gaspar alijibu huku akiwa anaonyeshea ndani. Wapi? Mama G akauliza tena. Huku mbali, Gaspar akajibu tena kitoto. Ya kweli ilikuwa ni kitoto, lakini binti yule hakuwa akitoka mbali, alikuwa akitokea mle mle ndani, na siku zote alikuwa anaishi naye bila wao kujua. Mama Glory alijipuuzia, alijua huenda atakuwa ni mtoto kutokea mtaa mwingine aliyekuja kucheza, na siku zikazidi kusonga mbele. Donald na mkewe walipokea taarifa kwamba anatembelewa na kaka yake Mama Glory kutokea nyumbani kwao kijijini. Basi siku si nyingi ugeni ule ukawasili. Alikuwa ni kaka yake Mama Glory ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kutibu shida za Kiswahili, yeye alikuwa ni mganga wa jadi. Alitembelewa na shemeji yake Bwana Donald, na uzuri zaidi yule shemeji yake alikuwa ni mtaalamu kidogo, alikuwa ni mganga wa kienyeji. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, mganga Rashidi alipowasili kwenye nyumba ile, machali akamcheza tangu alipokanyaga uwanja wa nyumba ile. Alianza kupata hofu Bwana Rashidi, nywele zikaanza kumsimama na mdundo wa moyo wake ukaongeza kasi. Akiwa nje akafumbua mkoba wake na kisha kutoa unga unga na kisha akapulizia pande kuu nne za dunia kwa zamu. Dada yake Mama Glory akabaki akimshangaa tu kwa kutabasamu, kwa sababu huenda alijua kwamba kaka yake kufanya vile ni moja kati ya maagizo ya taaluma yake.
Baada ya kufanya hayo yote, aliingia ndani huku akiwa amefuatana na mwenyeji wake. Karibu sana kaka. Rashidi aliketi kwenye moja kati ya samani sebuleni pale, lakini mshale wa alama nyekundu ukagonga katika kichwa chake. Alikuwa ameshagundua nini anapaswa kukifanya. Akasimama, akatoa usinga wake na kuanza kuumisha kwenye pembe za nyumba ile pale sebuleni, na baada ya kuhisi hali ni shwari, akaketi chini. Dada yake alikuwa anamshangaa tu kaka yake akiwa anafanya mambo yale. Mjomba zangu wako wapi? Rashid akauliza mithili ya mtu aliyegutushwa na kitu. Wapo huko uwani wanacheza, Mama Glory alijibu. Wanacheza? Wanacheza na nani? Ni mtoto mwenzao tu. Ka! Rashid alizungumza huku akipiga hatua za haraka haraka kuelekea uwani alikoelezwa watoto wa dada yake wapo. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi yetu mpya iitwayo Nyumba ya Wafu. Kumbuka simulizi hii yote unaweza kuipata ndani ya application yetu mpya ya kisasa ya Simulizi Mix. Ingia Play Store sasa na kisha pakua application ya Simulizi Mix. Kumbuka unavyosearch Simulizi Mix, usiache nafasi. Andika Simulizi Mix, pakua na kisha enjoy.